Familia, hata kama kwenye kikao kuna cha kifamilia hawakusubiri, wanaona huna maana yoyote.
Mm.
Lakini Biblia inasema kwamba kwa harufu ya maji itachipuka tena. Ninaongea na mtu ambaye atakwenda kutambulikana kwenye ukoo wake na kwenye familia yake, ambaye alikuwa hatambulikani kwanza mwanzo, lakini kwa neno la Mungu utaanza kutambulikana.
Ah. Amina.
Nahitaji tu wale watu wanaijua hii siri. Sema amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba ijapokuwa inachakaa mchangani, ijapokuwa ulikuwa huna nguo, ijapokuwa ulikuwa huna thamani, ijapokuwa watu walikuwa wakuthamini, ninahitaji mtu mmoja ambaye anasikiza neno na kuelewa kile Mungu anakwenda kukifanya kwenye maisha yake.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sura ya 9 kitabu cha Mhubiri na sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza, mstari wa 13. Tuanze tu mstari wa 11. Nahitaji wasomaji wawili wa haraka sana tukomboe wakati hapa.
Mhubiri sura ya 9.
9 mstari wa 11 mpaka wa 15. 11 1 mpaka 3.
Sura ya 9 mstari wa 11.
Ehe.
Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao pendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote.
Sema amen.
Amen.
Anasema hapa majira mbalimbali, anasema ya kwamba sio watu wenye mbio sana wanaishinda.
Ndio.
Kuna watu wana mbio kuliko kawaida, akianza mbio hata dondoo wa polini hamkuti, lakini hana ushindi wowote. Kuna watu wanaamka usiku kwenda kufanya kazi na anarudi usiku nyumbani kwake, watoto hajuani nao.
Mm.
Una kovu maeneo gani mpaka unapona watoto hawajui, hujaonana nao.
Ndio.
Watoto wako unaongea nao kwa simu, lakini huna mafanikio, hata nyumba hujajenga.
Ndio.
Wewe uliza watu mpaka wanastaafu walikuwa na mshahara mzuri, lakini kazi hawana. Hawana nyumba, hawana chochote. Bwana asifiwe sana.